Kwa ile private key nitaichukua, nitaenda kuimport katika Trust Wallet, nitaenda kuimport katika MetaMask, nitaenda kuimport katika format ya wallet zinazotumia Stellar Protocol, alafu nikaweza kuiaccess wallet yangu ya Pi yote kule katika mifumo ya external. Nikaweza kucreate order book au nikaweza kucreate order ya transaction, nikahamisha Pi zangu zikaingia katika BEP20, nikahamisha Pi zangu zikaingia katika Solana, nikahamisha Pi zangu zikawa katika Web3 ya nini, ya wallet ya coin yoyote. Nikaweza kutengeneza tokeni yangu mimi binafsi ndani ya nini, ya hiyo decentralized exchange, kwa sababu decentralized exchange zote unao uwezo wa kutengeneza tokeni yako, sawa eh? Unao uwezo ukafanyaje, ukatengeneza token yako ndani ya hiyo blockchain ya Web3. Au nikaweza kujihusisha katika masuala ya gaming, katika masuala ya NFT, S sijui zile, nikaweza kujihusisha kwenye masuala ya decentralized finance, DeFi, nikaweza kujihusisha katika masuala ya smart contract. Hivi vyote smart contract, DeFi, sijui nini, ili niweze kujihusisha moja kwa moja mimi kama mimi nika create cha kwangu, nitatumia kama nataka nitumie Pi yangu mimi, basi itanilazimu nitumie nini, private key kuipeleka wallet yangu kule. Pia nina uwezo nikatumia hard wallet. Unajua hard wallet? Hard wallet kuna vitu viwili, kuna cold wallet na hot wallet. Cold wallet ni wallet ambayo unaweza ukaiweka katika flash. Yaani kunazo flash zimetengenezwa maalum, sawa, ambazo unaweza ukahifadhi wallet yako flash, lakini sio flash hizi za SanDisk sijui, kuna flash maalum ambazo unao uwezo ukahifadhi nini wallet yako, sawa. Mfano kwenye kuna baadhi ya simu zina software ya hard wallet, mfano kama Trezor na nilio hizi wanaita hii Trezor nini Swede. Ehe. Hii Trezor ni hard wallet, ni wallet ambayo unaimiliki wewe, ni decentralized lakini unaimiliki wewe kama wewe, yani ni unatengeneza wallet yako. Lakini unapo import ile wallet yako, mfano mimi sinayo Pi browser, sasa nataka wallet yangu nayo wallet yangu mimi nina account ya Pi. Sasa nataka wallet yangu ya Pi zile asset zake nisitumie simu kufanya transaction, sijui kufanya utility, sitaki kutumia simu, naweza nikatumia flash. Sasa nita import vipi wallet yangu ndani ya ile flash? Ndio nita import kwa kutumia private key. Nitaingiza private key, nitaweka pale, nita create password kwa ajili ya kufanya ile withdraw. Itakuwa mimi namiliki private key zangu na miliki na password yangu kwa ajili ya kufanya nini, transaction. Sisi tunaelewana? Kwa hiyo hapo baadaye sasa, haya ni maandalizi. Hapa maana yake ni kwamba core team tayari wameshafika mwisho wa mradi. Tafsiri sasa nakupa mimi pioneer mdogo, lakini haya yote ni maoni yangu jinsi nilivyotazama mradi. Tafsiri yake core team wameshafika mwisho wa kuijenga Web3. Core team wameshafika mwisho kuijenga decentralized exchange. Core team wameshafika mwisho kuijenga DEX. Wameshafika mwisho kuujenga mradi. Wametuachia geti, wametuachia mlango wa sisi kuanza kuingiliana rasmi na mifumo ya nje. Ndio maana umepewa ufunguo wako huu hapa. Sasa hivi utaonyeshwa kufuli gani la kwenda kufungulia mlango wako. Tayari kila mtu tayari ameshapewa funguo yake. Kila mtu kashapewa funguo yake ya kufungulia nyumba zake anazotaka yalizozijenga. Bwana fundi umempa fundi kazi. Bwana bosi, kazi yako mimi nimeshamaliza, funguo yako hii hapa, ila tu kuna finishing namalizia tayari nje. Kwa hiyo wewe nenda kafanyaje, kaizindue nyumba yako. Kwa suni utaambiwa funguo, kufuli lako lile pale.
Ndiyo maana mimi niliyoona tumeletewa private key, kwa sababu private key ukisoma katika white paper kwa timu wamesema hapo ndipo mradi wa Pi utakapoingiliana mifumo na blockchain nyingine. Tarehe 20 mwezi wa pili tuliona mifumo mingine ikiingiliana na Pi, lakini sasa hivi tunaenda kuona Pi sasa ikiingiliana mifumo na watu wa nje. Kwa hiyo ndio maana ukaambiwa tunza private key yako mtu asiione. Kwa sababu gani? Mtu akiiona ana uwezo akatengeneza order book, akatengeneza muamala nje external, akatengeneza muamala external bila kuwepo na Pi browser. Akishatengeneza ule muamala akampa nodi akauvalidate ule muamala, nodi akishavalidate ule muamala, Pi zako zinatoka zinaenda huko zinapoenda, pasi na kuingia katika Pi browser yako, bila kuhusika na maneno 24 yako. Maneno 24 yatakuwa yanatumika internal key, lakini private key ni external key. Kwa hiyo kwa mujibu wa white paper, tafsiri yake ni kwamba kipengele cha phase 2 kile cha node runner kimeshakaribia 99% kufika mwisho. Kufika wapi? Kufika mwisho. Sasa tumeshaanza kuiona mimi sasa kwa jicho langu mimi nimeshaiona harufu ya phase 3 ya mainnet kuingia, kuanza kuingiliana mifumo ya nje. Kwa zile bridge, kile kipengele cha bridge nyinyi si mmekiona, lakini mpaka leo kipengele cha bridge hakina mdau hata mmoja. Ukiingia katika application pale kuna kipengele cha bridge. Kile kipengele cha bridge hakijapata mdau hata mmoja. Sasa huyu bridge ili sisi tuweze kuingiliana mifumo na hizo bridges, lazima tutumie private key. Sasa hii private key bado pioneer hakufanyaje, hakupewa. Ili sisi tuingiliane mifumo ya nje lazima tuwe na private key. Sasa hizi private key hatukuwa tumepewa. Sasa tumepewa private key kwa ajili ya kuunda token na kwa ajili ya kuja kuingiliana mifumo na hizi decentralized exchange za external. Kwa kutakuwa hakuna haja ya hizo external za hivyo vitu vya nje, sijui Trust Wallet, sijui MetaMask, sijui Solar Wallet, sijui XLM Wallet iingie ndani ya Pi. Sio lazima. Kule kule nje naweza mimi nikapeleka wallet yangu nje, nikafanya mambo yangu nje na nikafanya mambo yangu ndani. Kule nje sitaweza kufanya utility. Utility zitakuwa ni ndani tu. Kule nje nitaenda kufanya mambo yanayohusiana na masuala ya decentralized exchange peke yake. Hiyo ni darasa lingine. Kama unataka kuelewa masuala ya decentralized exchange sana, mtaweza kumuona Prophet Abraham Laizer, lakini unapomuona huo una pesa yako, kwa sababu hawezi ukampigia mtu simu ukaanza kumhoji maswala yanayohusiana na pesa alafu wewe huna pesa. Kuna mtu mmoja alipiga simu akaambiwa ni sawasawa unataka, yani sijui ni alijibiwaje, yani sasa unataka unauliza masuala ya biashara, mathalan unauliza ni biashara gani nzuri naweza kuifanya, alafu huna hata hiyo pesa yenyewe huna, itakuwa ni kama kupoteza muda kama hivyo. Kwa hiyo kama unataka wewe ukimpigia Prophet, hakikisha tayari unao mtaji wako. Bana, nina milioni 1 yangu, nina 200,000 yangu, nina milioni 10 zangu, nataka kuzizalisha, hebu nipe njia. Sio unafuata mtu, nipe njia, nikitaka kuzalisha pesa nafanyaje? Akupe njia alafu huna hata 100, yeye ni kumpotezea mtu muda, si ndivyo? Unataka kuelewa masuala ya hayo ya decentralized exchange yanafanyaje kazi, muone Master Shirima Ana darasa lake amelianzisha huko. Fata, wasiliana naye, mtakavyoelewana ni nyie mtafundishana huko masuala ya nini ya decentralized exchange na faida zake zinapatikana vipi. Kwa hizi faida ili uweze kuziendea, hizi faida uweze kuzipata, punguza papara, punguza pupa. Soon core team wanaenda kukuletea. Hautohitaji tena kuwa na mtaji, hautohitaji tena kuwa na pesa. Pi yako tu ni mtaji, Pi yako ni pesa. Utaweza kuziendea hizo DeFi zao, utaweza kuziendea DEX zao, utaweza kuziendea wallet zao bila wewe kuhitaji kuwa na BTC kama mtaji, bila kuhitaji kuwa na coin ya BNB, token sijui ya BTC, sijui kuwa na token ya nini. Utakuwa na token yako ya Pi. Token yako ya Pi itakupeleka decentralized exchange soon as possible, na ukaweza kupata faida kuliko wale wa miaka uliokuta kule, kuliko wale waliolipia mamilioni ya pesa. Lakini hizo ni elimu ambazo unahitaji uzipate sasa, na nikuhakikishie elimu hizo hazipatikani bure, elimu inalipiwa. Yaani sasa wewe ndugu yangu unaamini kabisa mradi wa Pi ni wa mamilioni ya pesa, mradi wa Pi ni wa mamilioni ya pesa, unaenda sio kukutajirisha wewe, mradi wa Pi unaenda kuitajirisha dunia. Alafu unampigia mtu simu, unamwambia kiongozi, mimi sina chochote nachojua kuhusiana na Pi. Mimi ninachojua ni kufanya mining tu, au ninachojua mimi ni kuingia katika Pi yangu basi. Hizo fursa nyingine katika mradi wa Pi sijui, naomba unifundishe mwanzo mpaka mwisho. Kweli serious. Kwa mtu aache shughuli zake akufundishe wewe namna gani ya kuwa tajiri bure. Mtaona watu wabaya. Hebu kama umeamini hii kitu ni pesa, unakubali hilo, tumia maarifa, tumia pesa kuyapata maarifa, hayapatikani bure. Kama unataka maarifa sahihi, tumia pesa, tumia muda, mfate mtu, tumia muda, gharamikia, umlipe mtu akufate au umfuate, akufate au umfuate. Ila kwenye simu unataka Master Shirima akuelekeze hayo maswala hivi, amempigia simu akuelekeze kwenye simu tu utachelewa. Mfuate, si ndivyo eh? Kama unahitaji ugain kwa haraka. Hayo mimi nimetoa tu kama angalizo, lakini lengo nililolipata, kikubwa nilichokipata mimi ni kwamba tumeletewa private key kama mlango wa kuingia, kama ufunguo wa kufungua mlango wa mainnet. Hakuna project itakayoingia mainnet, project yoyote ya Web3 ambayo itakuwa imeficha private key kwa users wake. Sasa kama tumefunuliwa private key, umeletewa, tafsiri yake umeshafunguliwa mwanga wa open mainnet kwa sisi kuingiliana mifumo ya decentralized exchange, mifumo ya Web3, mifumo ya blockchain nyingine, kwa sababu kuna blockchain nyingine ni viburi, wao ni wa kitambo, wameona sisi tunajimudu, tunajitegemea, tuna utawala wetu. Hata wewe pia unaweza ukafanyaje ukatufuata. Na ndio maana core team walishaliandika katika white paper kwamba hata sisi Pi sio wao watufuate tu sisi, hata sisi tunaweza tukawafuata wao. Ukafuataje? Sio sisi, wewe pioneer unaona, utaona kuna haja ya kumfuata mtu huko, kwa sababu kuna watu biashara zao zinafanyika huko, hawataki kuonekana huku, si ndivyo? Wanataka wabaki huko huko katika tawala zao. Basi ila hizo hizo tawala zao tukizifuata sisi bado tutakuwa ni wakubwa, ni madoni kuliko wao. Unaonaje leo hii Donald Trump akija kutembea Tanzania? Sisi si tuna rais wetu wa Tanzania, si anaweza kaenda Marekani, si ndivyo? Akamfuata Trump Marekani kwenda kufanya naye meeting moja ya mbili tatu, si ndivyo? Unaonaje rais wa Tanzania akienda Marekani anachukuliwaje ukubwa wake? Anachukuliwa umuhimu au anachukuliwa tu amekuja mgeni?
Unaonaje akija rais wa Marekani Tanzania, tutafagia na kudeki mpaka barabara. Alikujaga hapa nakumbukaga, sijui ni George Bush yule, sijui ni Barack Obama, barabara za airport, kutoka pale airport mpaka gesti hoteli, sijui ni alipofikia, barabarani kulidekiwa, watu walideki. Serikali waliandaa, sijui ni manispaa, sijui ni jiji, walideki barabara, zilipigwa deki, mawe ya barabarani yalipakwa rangi, chaki za kwenye katikati ya barabara zile zilikolezwa wino, vibanda vilivyokuwepo barabarani pale viling'olewa, jamani, tunaomba mtupishe kwanza, tutawarudisha, vikarudishwa nyuma ya majengo, barabara ionekane safi. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Pi ameingia katika decentralized exchange za kitaa. Je, sisi rais wetu akienda kule, Akienda kule kuna chochote kinachobadilika? Maisha yataendelea vile vile. Kama kuna majani yako barabarani yatabakia vile vile vile. Hakuna kitakacho, shughuli ya mtu haitositishwa, hakuna mtu atakayesimamisha shughuli yake. Lakini wao wakija huku shughuli za watu zitasimama. Machinga wataambiwa ondokeni barabarani, wale wenye maduka maduka wanaweza kaambiwa fungeni, usalama unaweza kuwa mdogo. Intaneti zinaweza zikafungwa katika hiyo area, ukipiga simu haipatikani, ukimtumia mtu message humpati. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya usalama. Ameingia Father House, ameingia Pi Network katika dunia ya nje, si ndio? Tunaelewana? Akija rais, nakwambia, akija rais hapa Donald Trump akija Tanzania, atakapotembea na kuhakikishia hiyo sehemu anayopita hautopata mtandao. Unaweza ukampigia mtu simu usimpate, au kaambiwa wewe huna mtandao. Unaweza ukawasha data na messages zisiingie. Kwa sababu gani? Za kiusalama. Huyo aliyekuwepo hapo ni mtu mzito boss. Lakini akienda wa kwetu kule, wai mambo ya haini, hata nchi inaweza isijue kwamba kuna uongozi umekuja, rais kutoka Tanzania, kutoka Afrika, wala watu hawatojua. Lakini huku akija bwana we, kila mtu kwanza tutajua mwezi mmoja kabla, tutatembelewa na Trump, tutatembelewa na Trump. Sasa ndio hiyo Pi. Haimaanishi sisi tutakapowafuata hao mifumo ya nje kwamba eti wao ndo watajimwambafai kwamba tumefuatwa, kwamba wao wataendelea kuwa ni wakubwa. Wataweka nyayo zao chini, watapiga magoti na kusema Mkulungwa sasa amekuja kututembelea, watasafisha barabara. Kwa hiyo mimi nilichokiona, private key ndiyo inatumika katika hizo sababu mlizozitaja, lakini hizo mlizozitaja sio kama zitakuja kutumika, ndiyo zinazotumika mpaka sasa, na tangia huko nyuma kabla hicho kipengele hakijaletwa private key ilikuwa inatumika katika kusaini na nilio kutengeneza digital signature, ndiyo kazi ya private key. Na hakuna muamala, kama ulisha kufanya muamala wowote miaka iliyopita, basi jua kazi muamala huo umeweza kumfikia pioneer mwenzako kwa sababu ya private key. Kwa hiyo kama unachukua private key unafungua wallet, basi hiyo ndiyo kazi ya private key. Tangia awali kazi yake ni kufungua wallet. Kwa sababu gani? Tutakapozipeleka kule katika hizo wallet za nje, external wallet itafungua wallet. Kwa hiyo pia ukiingiza katika Pi browser itafungua wallet, kwa sababu Pi browser yenyewe ni Web3, Pi browser yenyewe ni decentralized exchange kama zilivyo hizo nyingine nilizokutajia mfano wake, kama hizo MetaMask, sijui Trust Wallet, zote hizo ni nini? Phantom, zote hizo ni nini? Ni decentralized wallet, ni Web3 wallet. Kwa hiyo ndio kazi ya private key, kufungua Web3 wallet ambayo imejiunga nayo, ambayo ni the same formatted, na pia kazi yake ni kutengeneza kusaini transaction. Kwa hiyo mimi nikawaza, kwa sababu kazi hizo mlizozitaja nyie tayari zilikuwa zinafanyika miaka na miaka, nenda rudi. Sasa kwa nini tumeletewa kwetu? Kwa tumeletewa kwetu kama walivyoainisha katika white paper, ni sehemu ya uzinduzi wa Open Mainnet. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia sasa Kwa maoni, yani nakuhakikishia kwa maoni. Yaani naweza mimi nikakuhakikishia kwa maoni. Unajua unaweza ukamwangalia mtu, hata walimu, unaweza ukamwangalia mwanafunzi ukamhakikishia, ukamwambia nakuhakikishia wewe ukija mtihani hata 4 hupati, yaani ile 4 ya 30 hupati. Kwa ninavyokuona wewe 3 ya 25 hupati, yaani wewe ni failure kabisa. Kwa nini? Je, ameshafanya mtihani? Lakini umemuona mwenendo wake. Na kuna mwanafunzi ukimwona mwenendo wake unaona huyu atafika mbali, yaani huyu ukija mtihani hivi amefeli ana 2, amefeli ana 1 ya 10. Hapo ndo amefeli. Ana 1, yani huyu anaweza akapiga hadi 1 ya 7 huyu dogo. Na kuhakikishia kabisa, si ndivyo? Mfano wale wanaobeti anakuambia mimi nakuhakikishia bana, kwa jinsi timu hii na timu hii ikikutana, timu hii mimi nakuhakikishia itashinda. Itokee tu bahati mbaya. Kwa mimi nakuhakikishia. Open Mainnet tayari tuko ndani ya Open Mainnet. Tunasubiria tu kuambiwa funguo zenu makufuli yake ni haya hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.